Ni huba zito linaloendelea kati ya Zari The Bosslady pamoja na King Bae. Huyu jamaa, huyu mwanaume ambaye anatupa kihoro wanaume, tujianze kujiangalia pia katika kile ambacho tunawafanyia wake zetu, wapenzi wetu, make si kwa kumdatisha hivi Zarina, Zari The Bosslady. Sasa leo Zari The Bosslady ameposti picha katika akaunti yake ya Facebook, lakini vile vile katika Insta Stories. Kule Facebook ndio ambako ameandika walau maneno ya ziada. Kwanza sasa hivi huwezi yaona kwa sababu amekwisha ondoa ile caption ya mwanzo. Sasa hivi utaona tu kopa pamoja na kiemoji cha pete. Mwanzoni kabisa washakunaku wameshainasa na kututumia sisi kwamba Sky, hebu angalia hicho ambacho Zari amekipost. Sasa kama ambavyo unajua kwamba Zari amekuwa akimpost King Bae katika picha ambazo huwezi hata kujua sura yake ikoje. Mara ya mwisho amekuwa akimpost post kifua, kidevu, mikono na vingine. Ni ngumu sana kuweza kujua sura ya King Bae ikoje. Baadhi ya bloggers wanataka kujifanya kwamba wanamjua sana King Bae, wakati yeye anaamini kwamba hakuna yeyote ambaye anamjua, labda watu wa karibu, watoto wake na nini ama marafiki zake. Lakini bloggers ni wachache sana ambao ama hawapo kabisa ambao wanamjua huyu jamaa. Sasa ameweka hiyo picha ambayo inamuonesha akiwa amekumbatiwa kwa nyuma na King Bae. King Bae amepiga cap yake hivi afu amevaa sportswear. Alafu akaandika blessed weekend. Please, you have never seen this face before. Forget what silly bloggers are posting. It is to get attention for their pages. Kwamba kuwa na weekend yenye baraka, nilibarikiwa, lakini tafadhali sana hujawahi kuiona hii sura. Sahau kile mabloggers wajinga wajinga bilaza wanachokiweka katika peji zao, kwa sababu wanachokitaka pekee ni kupata attention, kupata kiki katika peji zao. Kwa hiyo anachomaanisha hapa ni kwamba bloggers hawajawahi kuona sura ya King Bae. Kwa hiyo kama kuna blogger yote ambaye amewahi kuambia kwamba huyu ndio King Bae, basi sio yeye, kwa sababu hakuna mtu ambaye amewahi kuiona sura yake. Kwa hiyo mpaka sasa hivi amekaza, anajitahidi sana kutoonesha sura ya jamaa huyu. Lakini katika picha nyingine ambayo nadhani amekwisha iondoa tena, ameandika ikiwa amejipiga selfie ya mirror hii na kuandika more time he made me wear tracks, kwamba ni muda wa kwenda mall, sio kufanya shopping na nini, na kwamba amemfanya King Bae amemfanya avae hizo tracksuits. Unaona mapenzi tele. Na kama ambavyo hivi karibuni alisema kwamba ndoa yao itakuwa private, itakuwa ya faragha. Maandalizi labda ndio amekwisha anza, ama mahaba yanazidi kuwa mazito zaidi. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hili? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.